Ni tukio la kusikitisha lililotokea katika mtaa wa Enjavutiani katika kata ya Sinoni hapa hapa jijini Arusha baada ya mwanamama mmoja kukutwa amefariki dunia pembezoni kidogo mwa mto. Huu ni mto Themi ambao unatenganisha mitaa miwili kati ya Lemara Kati pamoja na mtaa wa Enjavutiani. Na Kusaga TV tumefika katika eneo hili kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Enjavutiani ambaye ndiko ambako tukio hili limetokea, na huyu alikuwa ni mwananchi wake. Utamsikia hapa akieleza kwa undani kabisa namna ambavyo walivyogundua mwili wa mtu huyu, lakini pia namna ambavyo jeshi la polisi lilipofika kwa ajili ya kuchukua mwili pamoja pia na kufanya uchunguzi wa hapa na pale. Tukio hili limewaliza kina mama wengi katika eneo hili, lakini kubwa ni kujifunza kifo hichi kimetokana na nini, maji haya yanaweza akampeleka mtu kulingana na wingi na kawaida ya maji haya. Majibu haya tutayapata kutoka kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mtaa huu. Hii ni Kusaga TV, mimi naitwa France Tesha. Tutaendelea kufuatilia taarifa hii kwa undani kabisa kufahamu nini hasa kimesababisha kifo chake, na uchunguzi huu unafanywa na jeshi la polisi ambalo limepewa dhamana la kufanya machunguzi na masuala kama haya yanapotokea. Kwa hiyo tutafuatilia kwa undani kufahamu nini hasa kimesababisha kifo cha mwanamama huyu.
Hizi taarifa si tumezipokea kwa masikitiko makubwa na kwa huzuni mkubwa, kwa sababu taarifa zenyewe zimekuja ghafla, na jinsi tukio jinsi lilivyojieleza sio tukio zuri. Lazima ni sisi tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Sisi kama jamii, kama ndugu, kama wazazi halijatufurahisha, na pia sasa tumekosa jinsi, ndio bado tunaendelea kufanya utaratibu ili kupata mwafaka zaidi, kwa sababu swala hili kwamba limefika polisi na kesho ndio tunafuatilia kwamba tujue mwafaka wake ni nini, tujue jinsi ya kwenda kustiri sasa.
Labda mara ya mwisho mlizungumza na ndugu yenu huyu, mlizungumza naye nini? Aliwahi kuambia labda kuna changamoto yoyote ambayo inamkumba?
Mimi binafsi, maana mimi ndio nilikuwa niko naye karibu muda mwingi, taarifa tu za jana za juzi kati hivi alinipigia simu akania, baada ya siku mbili tatu hivi akaniambia kwamba anataka kuja nyumbani, maana anakuwa na watoto wake wawili, akasema nitaleta wajukuu nyumbani. Akamwambia basi karibu tatukuta, lakini nikamwambia usije katikati ya wiki, njoo siku ya Jumapili, maana Jumapili ndio tunakuwa tuko nyumbani. Basi ndio mara ya mwisho hatujazungumza naye tena mpaka hivi leo.
Labda kwa taarifa za awali mliambiwa kwamba amefariki katika mazingira gani?
Taarifa za kwanza kabisa mimi nilizozipokea kutoka huko alikofia huko ni kwamba tulipata taarifa za awali kabisa kwamba amefanyiwa kitendo cha kubakwa na kuuawa.
Walimkuta katika mazingira gani?
Wao wanasema walimkuta yuko mtoni akiwa yuko uchi, ndio Wasamaria wema wakachukua nani wakamstiri kidogo, lakini alikuwa yuko uchi kabisa mnyama.
Hizo za usiku mlipata taarifa kwamba alikuwa anakwenda wapi?
Yaani kijana alikuwa ametoka kazini jioni, anafanya kazi Sunflag, ametoka kazini kuelekea nyumbani. Sasa pale mahali alikopatia ile janga ni pale wanaita ni mtoni, pale mtoni wanavuka mto ndio kuelekea, ndio sasa ndio tukio limempatia hapa kabla hajafika kule kwake. Sasa na si taarifa, mimi binafsi taarifa nimepata saa 5:38 ndio nikapata taarifa kwamba mtoto wako amefariki kwa tukio hili lililotokea.
Na kwa sasa labda msiba uko wapi?
Msiba huko Mwanamareli, huko nyumbani kwangu, ndio tumeweka msiba huko.
Labda taratibu sasa baada ya upelelezi wa kipolisi kukamilika, labda atazikwa wapi?
Baada ya taarifa za polisi kukamilika na za upelelezi, tunatarajia kwenda kuzika kijijini kwetu kule Singida.
Labda katika hili, kwa vyovyote unavyozungumza inaonekana ni mtu ambaye unaamini katika Mungu. Labda kauli yako ni ipi? Kwa sababu huenda waliofanya matendo haya wataishi, lakini wakati mwingine huenda hata serikali ama jeshi la polisi inaweza isiwatambue, lakini kuna Mwenyezi Mungu pia.
Sana, na sisi tunatambua kwamba Allah ndiyo mjuzi na Mungu ndiyo fundi wa kila kitu, hata tukio wamefanya, lakini sisi hata tusipojuzwa kwamba nani amefanya tukio hili, lakini mwenye kuona zaidi ni Mungu. Na sisi hata kama hatutapata evidence za kutosha na nini, sisi tutamwachia Allah. Sisi tunategemea malipo makubwa, Mungu ndio atakayetulipa. Kwa sababu huyu ni muda wa Allah, na wao pia ni wanatarajia kufika kwa Mungu siku moja.
Kuna vitu vyovyote ambavyo alikutwa navyo, labda vitambulisho ama simu yake?
Hakuna simu, hakukutwa na simu wala hajakutwa na kitu chochote. Alikutwa tu vile vile alivyokuwa alivyo.
Kwa maana kwamba walimbaka alafu huenda wakamtumbukiza kwenye maji.
Nadhani kwa taarifa sisi tulizozipata kwamba walimbaka alafu akamtumbukiza kwenye maji, lakini sasa sisi hatujapata ushahidi kutoka kwa daktari. Hizi ni taarifa kutoka kwa wananchi.
Na labda postmortem mnatarajia kufanya lini ili kuthibitisha kifo chake?
Kesho.
Mimi naitwa Diana. Suzi kama dada yangu, alikuwa rafiki yake dada yangu. Sasa ile jana kwanza alikuwa mara wiki mbili zilizopita akawa kai huko. Aliwapeleka watoto huko hivi kwa rafiki yake. Kwa hiyo akawa anaenda tu huko. Ndo jana akawa amekuja hapa. Kaja tumekaa pale ndani tunapika. Akatuambia, akaja kwanza akanirusha kimfuko. Akasema hivi, huu hapa mfuko naenda kuchukua pochi yangu. Tukamwambia pochi yako iko wapi? Imedondoka mtoni. Tukamwambia kwa hiyo sasa pochi idondoke kule mtoni kule alafu ushuke hivi kwenda kuitafuta. Akatuambia itakuwa imekoma homa, kwa hiyo itakuwa iko wapi? Iko kwa huku. Sisi tukamwambia tu tule ujinga wako hapa. Danema akamwambia unaenda mtoni saa hizi, unaona kabisa muda umeshaisha. Unaenda mtoni kuchukua pochi, itakuwa bwana imekoma koma, kwa hiyo nikifika hivi nitafanyaje? Nitaikuta. Tukamwacha hapo akaondoka. Ndio hivyo alikuwa anapangisha hapo njia panda. Walivyoona na kaka kazaa mtoto wa kwanza. Kabla ule mtoto hajatembea akawa kwanza ameacha kazi Sunflag kabisa. Akasema sasa hivi mimi nataka tu ni leo, kaka kaniambia niache kazi. Sasa ile kabla mtoto hajatembea akawa amepata ujauzito mwingine. Akasema ndio hapo akaanza kugombana na huyu kaka, wakagombana haswa. Ndio akaamua zake kwenda kijijini kwao. Kaenda kijijini huko kwa mwanaume akakaa, alivyokaribia kujifungua akaenda kwa bibi yake huko. Kaenda kwa bibi yake pia akakaa. Watoto walivyokuwa kuwa akawa amempigia kaka yangu mkubwa. Akamwambia mimi nataka kuja mjini lakini sina sehemu pa kufanyaje pa kushukia. Kaka akaongea na baba akamwambia sasa nataka kuja. Akamwambia aje tu, akaenda akapokelewa mjini, akaja akaishi hapa. Akaishi hapa kwa mama. Alivyoongeshwa Sunflag akaja akasema mimi naondoka mama, sasa hivi nishapata kazi, nitabidi tu nikaanze maisha yangu. Mama akamwambia sawa, akaondoka. Akaenda kupangisha huko Matejo. Akakaa kaka kodi ikamshinda. Akampigia tena mama. Mama huko nilipokaa kodi imekwama. Mama akamwambia njoo hapa nyumbani kwani nyumba sizipo. Ndo akaja akapewa hapo akawa anakaa. Hatujajua maana yani alivyokuja akasema tu pochi yangu ina hela. Shilingi shingapi? 25,000. Kwa hiyo ndo alivyoondoka mpaka alivyopita hivi akakutana na dada fulani hivi hapa hivi akamwambia unaenda wapi? Hajamjibu ule muda akajua labda ni anachuma mboga, maana yani mambo yake si anatoka usiku. Kwa hiyo mambo yake ni ya usiku, labda akajua anachuma mboga pale nyuma aje apike. Kwa hiyo hakumfuatilia. Yani kwa tukio lake yani hata misili, yani kama vile ni akili yake tu yani ilikuwa imefatuka, maana alipopotezea pochi na anapofuata pochi ni sehemu mbili tofauti kabisa. Yani ni akili yake tu yani ilikuwa basi haipo sawa. Lakini kwa wanaume madori hapana. Huyo mtu wake alikuwa naye anakaa huko hivi, mtu wa mbwa hata akai huko. Ana mwanaume wa huko.
Mimi majina yangu naitwa Leson Joseph Laiza, ni mwenyekiti mtaa Njavutian, kata ya Sinoni, tarafa ya Elerai. Tukio hili bwana, nilipata simu kutoka kwa Msamaria mmoja majira ya saa 3:20. Mwenyekiti, kuna mtu yuko pale mtoni amekufa, maeneo ya kwa mzee Mapengo huyu hapa. Nikaona mimi kama mwenyekiti nifike kwenye eneo la tukio niweze kujua. Nikafika mahali hapa majira ya saa 3:25. Kweli nikamkuta huyu binti amelala hapa, lakini ameshapoteza maisha, amefariki. Na nilipofika hapa sikumtambua kwamba ni fulani. Baadaye jeshi la polisi lilipokuja mahali hapa, walipomgeuza kuangalia ile sura, kumbe ni mtu namfahamu. Anaitwa Suzi au jina lingine Mama Dorcas. Ni jirani na pale kwangu ofisini kwangu. Anakaa kwa mama mmoja anaitwa Mama Diki. Baada ya jeshi la polisi kufika mahali hapa, wakawa wameniuliza maswali mawili matatu, wakamwangalia mwili wa ule marehemu, akasema hakuna jeraha lolote ya kuumia. Wakaona wamchukue wampeleke sehemu husika ambao ni mochwari. Baada ya muda kidogo, ndugu zake, kuna mtu ambaye ni mjomba wake alinipigia simu akanambia, mwenyekiti, nimeambiwa kuna ndugu yangu amefariki katika eneo lako. Nikamwambia ni kweli, lakini tayari jeshi la polisi limeshamchukua amepelekwa mochwari. Baada ya hapo nikawakusanya wananchi waliokuwa mahali hapa, nikamwambia kwa sababu mwili umeshaondoka mahali hapa, kila mtu atawanyika aende kwenye shughuli zake. Lakini niseme tu kweli, msiba huu umewagusa sana wamama. Wamama wamelia sana mno hapa, na kilichosababisha wamama kulia ni kuona mtu yuko uchi wa mnyama, wanaona kama wao wamezalilika.
Nikamwambia hakuna jinsi, hili limeshatokea, sasa ni kuvumilia tu, kwa sababu mtu ameshaondoka, maisha haya hatunaye tena. Vumilieni wa mama. Baadhi wa mama nikawaomba nguo zao ili jeshi la polisi litakapokuja mahali hapa tuweze kumfunika, ili tuweze kumsitiri, tumpeleke mahali husika akiwa katika na nguo, katika hali ya kuwa na nguo nzuri. Maji mimi nilijaribu kuoji kuongea na jeshi la polisi, wakaniambia kwa utaratibu wao na uzoefu wao, mtu anapoletwa na maji, maji anaweza kumvua nguo. Nikawa najiuliza hizi nguo za ndani huwa zinabana sana, zinakuaje kuaje paka maji iweze kumvua hizi nguo? Akaniambia maji yana nguvu. Sasa na mimi sikutaka kuuliza maswali mengi kwa sababu sio mtaalamu wa hilo, nikaamini tu kwamba inawezekana ni maji imefanya tukio la kumvua nguo, lakini hakuna mahali alikojeruhika huyu marehemu. Kila mahali alikuwa yuko katika hali yake ya kawaida. Mimi nashauri jeshi la polisi, kwa sababu hili jambo tayari liko mikononi mwao, waendelee kufanya upelelezi zaidi ili kuhakikisha ni kitu gani kimesababisha kifo cha huyu mama, kwa sababu tayari watu wanalalamika, haiwezekani maji haiwezi kufanya tukio kama hili. Ila sasa mimi siwezi nikasema 100% ni kweli, labda ni maji au ni watu wamefanya hili tukio, sina uhakika. Mimi niombe tu jeshi la polisi lisimamie kazi kama nafasi ya, isimame kama nafasi yao kuhakikisha ni jinsi gani litafanya upelelezi ili wananchi warizike na hili lililotokea katika eneo hili katika mtaa wa Njavutian. Hivyo kuwa nafuatilia watoto, ninasikia hivi majuzi amepeleka kwa ndugu yake kule Matejo. Kwa hiyo hapa alikuwa yeye peke yake tu, watoto wako kule Matejo. Hali sio shwari sana kwa kweli, watu wamepata majonzi, hasa wamama. 100% wamama wameumia kwa sababu ili tukio ni mama mwenzao na ni watu wanamfahamu katika ile eneo la Oysterbay. Ni mtu anajulikana, ni mtu anafanya kazi zake. Sasa walipoona ili tukio la maafa, wamama kwa kweli walilia mno. Mayowe alipigwa sana hapa, ilibidi tujaribu kuwatuliza wamama. Nilipofika hapa, nilipobaini ni mtu namfahamu, tulifika na jeshi la polisi kwanza kwenye ile nyumba anayoishi, tulikuta ile nyumba imefungwa. Jeshi la polisi tulifungua ile nyumba tukakuta hakuna kitu chochote. Baada ya hapo jeshi la polisi wakachukua mwili wakaenda nao mochwari. Muda si mrefu niliongea na ndugu yake, akaniambia kesho, kama mimi kama mwenyekiti, kwanza kesho nina kazi ya kwenda polisi ili kuwapa ushirikiano wa kufanywa na postmortem. Baada ya kufanywa postmortem, wameniambia ikimpendeza Mwenyezi Mungu, labda Alhamisi wanaweza wakasafirisha mwili kupeleka Singida kwa ajili ya mazishi. Nimepata taarifa kule, wameshapata taarifa, na kwa sababu mama ni mwajiriwa au marehemu, hata gari la kubeba mwili ninasikia kwamba Samflegi wanaweza wakatoa gari la kupeleka mwili huko anapotakiwa kupelekwa Singida. Mimi ushauri wangu kwa wananchi wangu, mimi najua hili jambo ni zito sana, limewaumiza hasa wamama 100%. Niombe tu wamama kwa kipindi hiki basi ambacho mwenzetu ameshaondoka katika maisha haya, basi tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu ili huko aendako Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na kumweka mahali patakatifu. Kama kuna mtu ambaye amehusika, mimi kama mwenyekiti sielewi, lakini kama kuna mtu amehusika juu ya jambo hili, basi tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akawagusa wale watu waliofanya jambo hili, hata nao wasiwe na heri katika kuishi katika dunia hii.